Naibu Waziri wa Maliasili na UTALII Mheshimiwa Mary Masanja amefunga mafunzo kwa watumishi wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS tarehe 16 Machi 2022 katika viwanja vya Taasisi ya Taaluma ya Wanyamapori Pasiansi jijini Mwanza. Katika hafla hiyo, Mheshimiwa Mary Masanja amewaasa wahitimu hao kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyopo.
Ninyi mmeaminiwa na serikali kwa kiasi kikubwa na kupewa dhamana kubwa ya kutekeleza majukumu yake, na hivyo ni waase kuzingatia viapo mlivyokula leo vya utii kwa serikali pamoja na utunzaji wa siri ili kuendelea kuyalinda maadili na masilahi mapana ya umma. Msiwe miongoni mwenu ndo watoa habari za uhalifu fulani. Mhalifu badala ya kukamatwa, wewe unashiriki na mhalifu kutoa siri za uhalifu ulipo ili mhalifu akimbie. Niendelee pia kuwakumbusha kuwa mnakwenda kutekeleza majukumu yenu kwa mfumo wa kijeshi, lakini hiyo isiwaondolee utu pamoja na weledi mlionao, na pia mjitahidi kuepuka matumizi ya nguvu pale inapohitajika au nguvu iliyopita kiasi mahali ambapo panahitaji nguvu. Muwe wabunifu, mjitume kazini na kujiepusha na matendo mabaya ikiwemo rushwa na uzembe. Aidha, niwaombe wananchi na wadau wengine wote ambao kwa namna moja ama nyingine wanapata huduma au bidhaa toka kwenye misitu au kwenye rasilimali nyuki kutoa ushirikiano kwa Jeshi la Uhifadhi. Ushirikiano na jeshi hili ndio utakaoleta tija katika uhifadhi na kuepusha migongano isiyo ya lazima. Wananchi tujiepushe kuvamia maeneo yaliyohifadhiwa na shughuli zote, iwe makazi, kilimo au mifugo, tuhakikishe kwamba tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria zilizopo. Aidha, kwa zile shughuli ambazo zinaruhusiwa katika baadhi ya maeneo kama vile uvunaji wa misitu, uchimbaji wa madini, ufugaji nyuki, basi wananchi wafuate taratibu wakati wote. Na nitoe wito wale wote ambao wamevamia maeneo yaliyohifadhiwa, ziwe hifadhi za misitu au za wanyamapori, wahakikishe kwamba wanaondoka ama wawe kwenye maeneo ambayo wanaruhusiwa kuishi kwa hiari yao wenyewe.
Asante kwa kunisikiliza mpaka wakati mwingine.